WanawakeLive.
Mambo vipi mdau wetu wa harakati za utetezi wa haki za wanawake pamoja na maendeleo ya wanawake kupitia jukwaa hili la Wanawake Live. Leo tunapenda kukujulisha ya kwamba lile sakata la mwili wa dada Agness Mushi au Riziki bado linaendelea. Agness Mushi inasemekana aliuliwa na mumewe usiku wa kuamkia tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2020 huko maeneo ya Mbezi kwa Msuguri. Baada ya hapo mumewe inasemekana anashikiliwa na jeshi la polisi, lakini huku nyuma ndugu wa mume wanataka kuzika mwili huo. Lakini ndugu wa marehemu wamekuja kwa ajili ya kuweza kudai mwili huo ili waweze kupeleka kwao Moshi kwa ajili ya maziko. Mpaka hapo kesi ikaweza kufunguliwa katika mahakama ya Kinondoni ili muafaka uweze kufikiwa ya kwamba nani anastahili mwili huo kwa ajili ya kwenda kuzika. Na leo ndugu wote walifika mahakamani na kesi hiyo imepangwa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2020. Mpaka hapa shirika la WiLDAF Tanzania wameonyesha ushirikiano mkubwa sana katika kuwasaidia ndugu wa marehemu ili waweze kupata mwili kwa ajili ya kwenda kuzika. Endelea kufuatilia swala hili, tutaendelea kukuhabarisha kadiri inavyoendelea.
Saidieni wanangu kwa tukio hilo lilitokea. Wanaharakati, naomba msaada wetu, na mimi pia nitawashukuruni sana mtakaponisaidia mpaka tukio litakapokwisha, na Mungu atawaongozeni mpaka muweze kunisaidia mpaka tukio hili litakapokwisha, maana ninaonewa.
Kwanza kabisa tunamshukuru Joyce Kiria, na kwa sababu ndo mtu wa kwanza kuonana naye na yeye ndo akatupitisha kwenye njia zote mpaka tulipofikia. Tunamshukuru sana kwa moyo wake wa kujitolea. Tunawashukuru sana wanasheria na wanaharakati wote ambao wanatetea haki za mwanamke. Kwa hiyo kwa kweli hatuna neno zuri sana la kushukuru. Ingekuwepo tungezungumza, lakini tunashukuru sana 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 kwa sababu mpaka hatua ambayo tumefikia kwa kweli ni nzuri.
WanawakeLive.